Mimi nadhani Tunda kashamaliza.
Kashamaliza.
Mimi nadhani Harmonize haigizi mkubwa. Unajua kuna vijana wetu wengine wakishafika hatua ile, sababu sisi watu tumetoka kwenye umaskini tunajuana. Kama mimi Chambuso najuana nao, tunajuana na vijana wengi tangu tuko kule, tangu tunapanda daladala. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ukutana naye unaona huyu ndo kaniona leo au kitu gani? Unajua mpaka mwenyewe roho yako inakuuma, huyu jamaa kaniona leo au kitu gani?
Anazingua.
Maana wewe unaweza kumfuata hivi mwanangu, poa poa bro. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi nadhani jamaa sijakutana naye miaka mingi unaweza, lakini nilipokutana naye kama tulikutana jana.
Ah, okay.
Na hata Tunda alishangaa, huyu jamaa mbona yuko hivi, mbona yuko charming sana nini, nikapitiliza ule furaha imepitiliza. Unajua kitu kama chake.
Alichukua kitu kama chake.
Ndio maana hata Tunda ameongelea vizuri. Kwa hiyo sisi tumshukuru kama management ya Tunda, tunamshukuru sana Harmonize kwa hiki alichofanya kwetu sisi, kwa sababu hatujamlipa chochote, lakini ameweza kufanya video, kufanya audio pasipo kuuliza hata hela ya vocha. Jamani mimi nafanya hiki jamani, kuna hela umeme kwa studio, hajauliza chochote.
No.
Kwenye video hajauliza chochote, kaja na nauli yake, kaondoka na nauli yake. Na isitoshe yeye ndo alitoa hela nyingine ya video, yeye ndo kajazia.
Alisupport.
Yeah. Yeye ndo kajazia. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Mungu amjalie. Yep.
Mwana Has_Billion ni straight kutokea ofisini ambapo unaambiwa TundaMan amekuwa akifanya kazi nzuri kama ambavyo umeweza kuona, na nimepata nafasi ya kuweza kukutana na manager ambaye amepambania karibia kila kitu mpaka inakuja inatoka ngoma ambayo tunaona ina trend Tanzania nafasi ya kwanza na sehemu zingine. Chambuso my brother, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu.
Ndugu yangu, naona uso unang'aa.
Uso unang'aa sababu ukifanya kazi ukiona inaenda vizuri lazima uso ung'ae kaka.
Yeah. Eh bwana.
Yeah.
Wewe unasahau kidogo hata machungu kwa namna moja ama nyingine hivi.
Hakuna machungu.
Machungu yale ya kupambana kuhakikisha kwamba ngoma inakuwa ngoma.
Unajua unapoanza unapambana, lakini inapotoka afu inafanya vizuri kweli unasahau machungu.
Yeah. Mimi kwanza niupongeze. Najua umegombana sana na Tunda kuhakikisha kwamba hii ngoma inatoka.
Asante sana bwana.
Ilikuwa ulikupata ugumu gani kuhakikisha kwamba hii ngoma inakuwa ni project kama ambavyo tumeiona?
Ugumu ni kumuelewesha Tunda kwamba inabidi tufanye hivi sio vile. Unajua Tunda ni mwanamuziki mkubwa, lakini kidogo ambaye alipita miaka mingi.
Yeah.
Kwa hiyo ili kurudi lazima tumlazimishe Tunda sasa hivi muziki unatakiwa ufanye vitu hivi na hivi na hivi na hivi.
Apite ngo hii.
Kwa hiyo ilikuwa kidogo kuna ugumu, lakini uzuri captain ni mtu wa kuelewa.
Sawa sawa.
Ukimwambia kitu kibishana sasa hivi baadaye, poa basi manager tufanye hivyo hivyo.
Nimeona mpaka Harmonize ameandika ujumbe mrefu kidogo kumsifia kwamba Captain, tunauona ule uwezo ni tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanafikiria, ngoma anapita kama vile ni kijana wa jana tu.
Yeah, kwa sababu unajua wanamuziki wengi wakubwa sometimes kuelekezwa hawataki. Ukimwelekeza mtu na wewe mdogo wangu, mimi muziki nimefanya miaka mingi.
Yeah, sure.
Sababu hata hivyo mameneja wa Tunda wote ni wadogo.
Yeah, nimeona.
Ukiniacha mimi, kuna Walter, kuna meneja Steve, ni wadogo zaidi kuliko hata mimi.
Yeah, nimeona.
Kwa hiyo Tunda kuwasikiliza vijana wadogo ni changamoto pia.
Na kwa mwanzoni wakati mnaiandaa hii project, kwanza ningetamani kufahamu project wakati inakuja idea kusema inabidi tutengeneze kitu kinaitwa BadMan Hatari, ulipata ugumu gani kuja na hii idea ama Tunda wakati anaileta hii idea kwa sababu ni kama idea fulani imekaa kigangster, afu kiangalia Tunda ana upole ndani yake.
Unajua Tunda mpole, lakini kimaisha ya kawaida aliona mbona watu mimi wananichukulia poa. Sijui nitafute idea fulani mtu ambaye ataona mimi angalau mpole lakini mimi ni BadMan. Naweza nikafanya kitu fulani tofauti yani. Yaani usinichukulie kawaida kawaida, mimi ni mtu mwingine kabisa.
Yes.
Kwa hivyo kuja na idea tukaona mzee idea kubwa mzee.
Au kushtuka?
Nimesikia kwani nilistuka kuna wewe kitu umefikiriaje? Akasema mzee hiki kitu kikubwa mzee. Nikamwambia basi hii kitu inabidi sasa tuifanye kwa ukubwa ambao tunaufikiria sisi.
Yeah, sure.
Na kweli tukaufanya, yani tangu tunaanza hii project tulifanya kwa ukubwa ambao tuliufikiria sisi. Kuanzia kwenye audio, kwenye video, audio imefanywa mastering karibuni mara tatu.
Yeah, sure.
Inafanywa, inarudiwa, inafanywa, inarudiwa, bado hatujakubali usikivu, tunataka usikivu mwingine. Kwa hiyo mpaka tulipopata kusema hapa ni sawa, tuendelee kwenye video. Ngoja tukarudia video karibuni mara mbili.
Eh bwana.
Yeah.
Yaani maana kwenye kushoot ama kwenye kuedit?
Kwenye kushuti, sisi tumeshuti video mara mbili mzee.
Oh.
Yaani mradi tupate kitu kile kile tunachotaka sisi. Nadhani video unaiona.
Yeah, unajua mpaka nashtuka kwa sababu Konde alisema imetumika hela nyingi kidogo. Sasa nikawa najiuliza hela nyingi, nikiangalia location sio kama nyingi sana. Sasa najiuliza hela nyingi kuanzia yale magari na vitu vingine, kumbe hadi kushoot imeshoot zaidi ya mara moja.
Ya kushuti tumeshuti zaidi ya mara moja, alafu pia Yale mavazi kuyapata ni gharama kidogo, kumtengeneza Tunda kila sababu kila tukirudia bidi jamaa aje tena kumfanya makeup ni
Yeah. Nimeona kama vile ameungua fulani hivi.
kama madude madude fulani. Kwa hiyo ilikuwa inatulia vigumu kutengeneza yale mabanda ambayo kama kaekwa ndani mule, kununua yale maminyororo manini, unajua kulikuwa kuna gharama kidogo kubwa ujue.
Yeah.
Kwa hiyo
Kuna baadhi tunajuaga labda mna kodi, kumbe kila kitu ni hela mfukoni.
ya kila kitu hela mfukoni bro, kila kitu hela mfukoni. Kwa hiyo tulijinyima. Tunashukuru pia Konde naye ali support sehemu kubwa sana, mambo yakaenda mzee wangu.
Watu wanajiuliza kwa sababu kuna mashabiki ambao mwanzoni walikuwa wanajua Tunda hawezi kupita kwenye engo ngumu, alafu ghafla binivuto unaona Tunda anapita kwenye engo ngumu, alafu na Konde kwenye engo ngumu. Ilikuwaje kuwaza kumshirikisha Konde? Mliangalia nini pia?
Unajua baada ya kumaliza audio verse ya kwanza, vikuja tu verse ya kwanza tulivyomaliza, nikamwambia kapteni, huyu ni wewe ni kapteni, lakini si wewe kapteni watu waliokuzoea. Huyu ni Tunda, lakini Tunda washazoea kila siku alie tu, lakini sio Tunda yule ambaye alii, Tunda hajalia mule, yule ni Tunda mwingine.
Yeah, sure. Kibabe.
Yani yule ni kibabe, yani ili tuende kibabe tumtafute nani? Tukawatafuta watu, akatoa mwenyewe wazo tu, nasema mimi naona kama Harmonize anaenda, nikamwambia umo umo. Yule pia ni mtu mbadi, hebu tumtumie Harmonize.
Kwa sababu ana ubadi fulani.
Yeah, ana ubadi ubadi fulani hivi. Na kweli ama uvotumiwa ngoma, katumiwa kakaa kimya tu.
Yeah.
Tukaona yaani katumiwa kaka kakaa kimya.
Hakuzingua. Yani okay.
Yaani kukaa kimya kwake tukaona labda haja nyimbo hajaikubali. Kumbe katugia lisali moja tu kututumia verse nyingine ya pili. Yep. Yaani sisi tumtumia saa 9 saa 10 kamtumia kapteni ngoma.
Yani kumbe ile ukimya ilikuwa ni kuandaa jambo.
Yaani ukimya, kumbe naye alikuwa ameingia studio anafumua.
Eh bwana.
Akafumua kufumua, tukaona hili jambo ni kubwa, hili sio jambo dogo.
Unajua unanishangaza kwa sababu pia watu wengi tunaamini ya kwamba Harmonize mbali na kwamba ni mdogo kwa umri wa kimziki, lakini tunaamini kwamba ni mkubwa, hawezi kurespondi haraka hivyo. Sasa ndani ya risali moja, kapteni ni kapteni basi.
Mimi nadhani ukubwa wa Harmonize, lakini anajua yule ni kaka yake.
Heshima.
Heshima, kaona bro kanitumia kitu, acha nifanye. Ni 10 kwa mmoja ambaye anaweza kuwa na moyo huo, da bwana mtu fulani kanitumia kitu fulani, mimi nitakifanya pasipo kumuuliza hela, pasipo kumuuliza chochote, pasipo kumuuliza hii project inaendaje endaje. Kwa hiyo jamaa alitumia tu utu wake, ubinadamu wake, ona huyu jamaa alinitangulia kimziki kabla ya mimi, acha na mimi nifanye. Kwa hiyo kafanya. Kwa kweli management yote ya TundaMan tunamshukuru kwa hilo, tunamshukuru sana.
Yeah.
Yep.
Na kwenye ile ngoma nimejaribu kuangalia sehemu nyingi. Kuna sehemu Konde alishika bunduki ndugu yangu. Nikaa najiuliza pale mameneja mlikuwa mna manage vipi mambo yawe sawa?
Ndio hivyo
Maana ubadi man unaweza kaonekana ghafla.
na unajua muziki mgumu, unajua muziki unajua una vipengele vingi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo fika hatua ile tukaona tukafanya tushikeni tu, sababu hata yeye mwenyewe akasema da, kwa hiyo Konde mwenyewe akasema da, hizi ndogo na inabidi niwekeze kama tatu.
Shike.
Nikamwambia ndugu yangu, hizo tayari unazo 4 sijui 5.
Ukasema kweli ni BadMan.
Tuongeze na 3. Jamani, tuendelee tu hivi hivi. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo kama hivyo. Sometimes hata sisi tunaogopa da kuweka mabunduki sometimes, unajua sometimes sio utamaduni wetu.
Hatujazoea fulani.
Sio utamaduni wetu. Hata ile kuweka madevu nini mtu kwa mtu nani, sio utamaduni wetu.
Unakuja hapo.
Kwa hiyo sometimes hata sisi manager tunaogopa na twendeni tukafanya, lakini huu kweli utamaduni wetu, lakini poa ndo muziki ujue muziki ushakuwa mpana.
Yeah. Ubadi man ukawa ubadi man.
Ya Badman kwa Badman kweli.
Yeah, Mwana Has_Billion ukisoma hii t-shirt ambayo ameivaa meneja imeandikwa BadMan kama BadMan na hashtag kabisa ya BadMan. Nataka nifahamu vitu viwili tu kwenye hili neno la BadMan. BadMan ni kile tunachokielewa, bad mbaya, mani mtu. Ama nyie mlikuwa mnamaanisha nini?
Yaani sisi hatuja theme yetu si kufanya ni BadMan ni mtu mbaya. Ni BadMan kwenye maisha yangu mimi mwenyewe.
Yani
Yaani wewe usichukulia poa maisha yangu mimi ni ya kibadman. Yaani maisha yangu mimi ni mabaya afu ni mazuri. Napitia nyanja nyingi, napitia vitu vingi tofauti. Usinichukulie tu sababu Chambuso kafika hapo na Chambuso bwana katajwa mara mbili tu jamaa yule kafika pale. Kumbe nimepita changamoto nyingi, nimetumwa sana, nimeonewa sana, nimetukanwa. Leo kinikuta na sukuma ndinga nasema da jamaa sana.
umeshikishwa simu sana.
Nimerushwa sana mara kachukua chips yai sana. Yani kuna vitu vingi sana nishapitia mzee. Shana sana kwa mguu posta, mara kibao napeleka nyimbo, mara kibao naenda kwa mguu kupeleka nyimbo posta. Kwa hiyo leo niko na sukuma ndinga sehemu, ujue huyu ni BadMan. Yani mimi ni BadMan kweli, yani nimeruka vigingi vingi.
Vigingi vingi.
Kwa hiyo Tunda ndo maana yake. Tangu Tunda alipotoka mpaka pale alipofika ni BadMan.
Yeah.
Usichukue TundaMan, TundaMan nani? TundaMan analia tu. Tunasema analia Maisha yake mepesi tu bwana yule bwana hivi, labda ana demu, demu wake ndo anamweka mjini. Mimi nimehaswa vitu vingi mpaka kufika hapa, ndo mimi ni BadMan.
Amepambana sana.
Kwa ni BadMan yetu ya good way, sio ya bad way. Sisi BadMan yetu ni ya good way, yani sisi ni watu wazuri lakini ni mabadman kwenye maisha yetu.
Ni watu ambao tumepambana na vitu.
Sababu sisi tumetoka kwenye uswahili, tumetoka kwenye umaskini, tunapambana nao ili tutoke kwenye umaskini, ndio BadMan wetu. Ndio maana ya nyimbo yetu.
Tu. Ni hatari sana. Sasa kuna ile sehemu ambayo Tunda alipigwa minyororo. Ile sehemu nilikuwa naogopa sana nikijaribu kuangalia namna ambavyo alikuwa anairusha nafanya nini, alikuwa achubuki na mlikuwa mnapambana vipi?
Ile maana yake kwenye ubadman kuna watu wanakuzuia. Dawe chambue chambuso meneja gani bwana wewe Tunda, wewe msanii gani unajua kuimba hujui kuimba. Yaani sasa wale watu wanamzuia. Anasema mimi nitapambana nao, mimi ni BadMan natatoka tu siku yote. Na watu wamemfungia, hawataki kumwachia. Ndio maana yetu ni kwamba mtu anaweza kuwa na maendeleo lakini kuna mtu sehemu ndogo tu akakuchukia kwa sababu ya vitu vidogo tu.
Yeah.
Huyu jamaa anaimba nini? Huyu jamaa meneja gani? Huyu jamaa labda huyu hawezi kuwakonda. Wakati wewe kumbe ukonda unauweza.
Yeah. Unaonekana wa kawaida yani wakati unaweza kufanya mambo makubwa.
Jamaa huwezi kutangaza, kumbe ukutangaza unaweza.
Kwa kabili nitolee mfano mimi au sio? Natamani manager, natamani kufahamu kwenye wakati mnaishoot iliwachukua muda gani? Maana mlirudia by the way mara mbili kushuti. Iliwachukua muda gani mpaka mkaikamilisha?
Bwana, hii video ndugu yangu imechukua karibu mwezi mmoja. Imeshutiwa, imeeditiwa, tumoja kuiona sijui mbaya, tukarudia tena imefutika. Kurudia sijui tena nini, yani karibuni mwezi mmoja. Sisi mwezi wote wa Ramadhani ule tunahangaika na video na ndo na meneja wenzangu.
Wakati tumefunga.
Tunaona. Sisi tunahangaika na video tu. Yeah.
Ndio ile wanasema kwamba kitu kizuri ndugu yangu ni
Sitaki haraka. Kitu kizuri inabidi ukipe nafasi.
twende slow slow fulani.
Yeah, na sisi tukipa nafasi ndugu yangu tunamshukuru Mungu alhamdulillah. Kwa sababu unajua ukitoa ngoma ukiona unapata trending namba 1 sehemu zote.
Hebu ngoja kwanza, wapi na wapi, wapi na wapi sasa hivi mnakimbiza?
Boomplay namba 1, YouTube namba 1, Kenya tuko namba 4, Qatar tuko namba 1. Bro.
Kwa watu ambao waongee Kiswahili wote.
Yaani watu hata hawajui kama Qatar huko nadhani hawajui kabisa, lakini tuko namba 1.
Kwa Kiswahili hakipo sana.
Kwa hiyo ni faraja kwetu sisi na timu yangu yote.
Yeah.
Asante manager Walter, manager Steve, Captain, timu yangu inafanya vizuri, najitahidi.
Yeah.
Nadhani muunganiko huu tunaweza kufanya kitu tofauti kabisa baadaye.
Yeah.
Yep.
Okay, sawa. Kwa upande wa najua kazi zote karibia anazozifanya Tunda, not karibia, nadhani ni zote anazozifanya unazipambania sana kwa kiasi kikubwa. Mpaka mnakamilisha hii project imeingia trending na sehemu zingine zote, ambapo najua huenda pia kwenye ngoma ambazo alishawahi kuzitoa huenda hii ikawa imeandika rekodi. Kwanza nifahamu hilo, hii ndo ngoma ya kwanza kuandika rekodi kubwa ama kuna nyingine ambayo iliwahi kujitokeza ya Tunda?
Labda miaka ya nyuma, lakini tangu nilivyoanza kufanya naye kazi mimi, hii ndo ngoma ya kwanza, sababu sisi management yetu ndo ya kwanza kufanya na Tunda kazi hii. Yaani ndo kazi yetu ya kwanza.
Kwa
Kwanza alikuwa anafanya mwenyewe Tunda kama Tunda.
okay.
Yep. Sasa hivi hii ndo ngoma yetu hii ya kwanza kufanya sisi.
Tunda inabidi waheshimu vijana.
Kuna mtu anaitwa manager Walter, manager Steve, hao watu wabaya hao. Hao watu wabaya kabisa.
Inabidi
Yaani hao wakikaa wakwambia tu bwana bro hapo kuna hiki bro hapa, yani hao ndo wacheza mitandao. Unajua vijana ndo wacheza sana mitandao.
ya kabisa wanaangalia.
Mimi na Tunda tushiki sana simu. Lakini vijana kuna mtu anaitwa manager Walter na manager Steve, wao muda wote masaa 24 mpaka simu zao zinaisha chaji. Muda wote wako hapa.
Wanaperuzi nini kinaendelea.
Wanajua Katari kuna kitu gani, Kenya kuna kitu gani, bwana hapa, bwana bro hapa mbona hivi una hiki? Hapa kwa hiyo mimi nawashukuru, nadhani kapteni pia nadhani tutawapa muda wao kuwashukuru zaidi vijana wetu, ila waongeze na wao nguvu zaidi. Kwa sababu kikubwa tarehe 25 sisi tutaachia albamu yetu na EP yetu ya Captain ambayo ameshirikisha watu kama watano hivi.
Yeah, sure. Album tena. Bwana.
Yep.
Yaani hamtaki upoa.
Hatupoi huyo.
Hii management lazima nyoke.
Yeye hatupoi kwa sababu kwenye albamu kuna Alikiba, kuna Harmonize, kuna Darasa, kuna Spark, najua watu wengi sana wana hamu ya kumsikiza Spark.
Bwana. Bwana. Oh. Yeah, kabisa.
Kuna Chidi Benz, yeah, kuna Nay wa Mitego.
Kumekucha. Kumekucha.
Yeah, kwa hiyo ndani EP fulani hivi ya ki BadMan fulani hivi.
Kibadi mani tena.
Yeah.
Okay, sawa. Nadhani Mwanasibiri umesikia vitu vingi kutoka kwa manager na kuna mambo mengi sana ambayo amefunguka kuhusiana na hiki ambacho kimejitokeza na vitu vingine. Kwenye EP umetugusia kidogo kitu ambacho ningetamani kukifahamu. Jana kwenye exclusive interview wakati anaifanya alisema Harmonize ni mtu real. Wewe umefanya naye kazi pia kwenye hii nyimbo. Hebu unamwelezeaje wakati mnashuti ngoma, namna ambavyo alikuwa anashiriki, uhalisia wa maisha yake ukoje mpaka anakaa kwenye hiyo ngoma inakamilika? Tunda ituambia ni mtu real sana, ila wewe unawezaje kumuelezea?
Mimi nadhani Tunda kashamaliza.
Kashamaliza.
Mimi nadhani Harmonize haigizi mkubwa. Unajua kuna vijana wetu wengine wakishafika hatua ile, sababu sisi watu tumetoka kwenye umaskini tunajuana. Kama mimi Chambuso tunajuana nao, tunajuana na vijana wengi tangu tuko kule, tangu tunapanda daladala. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ukutana naye unaona ah, huyu ndo kaniona leo au kitu gani? Unajua mpaka mwenyewe roho yako inakuuma, huyu jamaa kaniona leo au kitu gani?
Anazingua.
Maana wewe unaweza kumfuata hivi mwanangu, poa poa bro. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi nadhani jamaa sijakutana naye miaka mingi, unaweza, lakini nilipokutana naye kama tulikutana jana.
Ah, okay.
Na hata Tunda alishangaa, huyu jamaa mbona yuko hivi, mbona yuko charming sana nini, nikapitiliza ule furaha imepitiliza, unajua kitu kama chake.
Alichukua kitu kama chake.
Ndio maana hata Tunda ameongelea vizuri. Kwa hiyo sisi tumshukuru kama management ya Tunda, tunamshukuru sana Harmonize kwa hiki alichofanya kwetu sisi, kwa sababu hatujamlipa chochote, lakini ameweza kufanya video, kufanya audio pasipo kuuliza hata hela ya vocha. Jamani mimi nafanya hiki jamani, kuna hela umeme kwa studio, hajauliza chochote.
Ndio.
Kwenye video hajauliza chochote, kaja na nauli yake, kaondoka na nauli yake. Na isitoshe yeye ndo alitoa hela nyingine ya video, yeye ndo kajazia.
Alisupport.
Yeah. Yeye ndo kajazia. Kwa hiyo tunamshukuru sana, Mungu amjalie. Yep.
Nadhani hapo hatuna cha kuongea zaidi ya hicho ambacho umekiongea, lakini kwenye wakati tunaenda kumaliza, Chambuso, ningetamani kufahamu ugumu ambao binafsi umekutana nao kwenye hii video. Najua kitu kizuri kama nilivyosema, kushuti mara mbili, lakini pia Konde kusupport kwa namna moja ama nyingine. Kitu gani ambacho wakati unapiga unaweza ukasema da, kiukweli ndugu yangu video imetoka ni kali, ila imenitesa hapa na hapa?
Mtu alionitesa, kuna jamaa mmoja anaitwa Ngota.
Ngoja.
Ni director wa hii video. Kila nikitaka video karibuni wiki mbili, mpaka nilisema sasa huyu jamaa huyu nitamletea BadMan kweli sasa. Sababu video tayari tusharudia kama mara 8, kama hiyo mara 4 tusharudia, alafu bado video hatupewi. Tukamfuata paka home, ni mwanetu atemeke, tukamfuata paka home wapi? Tukimpigia simu apokei. Mwanetu tuka tunahisi video imefutika tena au kitu gani?
Inakuwa.
Kwa hiyo jamaa Ngota kidogo alinitia kidogo simanzi kwenye hii video.
Ah, okay. Unajua ni mpaka nikawa najiuliza, okay. Do, kwa hiyo kushuti mara mbili kuedit akawa pokei, lakini sikimetoka kizuri ama alikuwa anataka pate cha kwake.
Nashukuru alikuwa amechelewa sababu ya hivyo hivyo, alikuwa anasema bwana, kila nikiedit nilikuwa natafuta kitu kizuri zaidi, ili mradi msinirudishe tena.
Yeah, sure.
Na kweli amekuja tujamrudisha tena, akamwambia bwana, hiki kitu kiko bomba. Yep.
Kwenye swala la gharama ambazo si lazima uzitaje sana, ningetamani kufahamu kwa sababu tumeona kuna video nyingi ambazo zimekuwa zikishutiwa ukiachana na hii ya BadMan. Kwenye swala la gharama huwa mara nyingi inawaumiza kwenye mambo gani wakati mnashuti? Yaani wapi ambapo panakulaga hela nyingi? Setting, yale madude, maminyororo, kukodi vitu kama bunduki nimeona mle ndani. Wapi mara nyingi huwa panapiga hela nyingi?
Mimi nadhani kwa sababu video hii vitu vingi sana tulimwachia Ngota.
Mmempa bajeti.
Tulimpa bajeti nzima, bwana, kiasi fulani, bwana, kiasi fulani, mzigo wako huu, sitadili na sehemu nyingine.
Yeah.
Ya, kwa hiyo nadhani haijatusumbua sana kwa sababu tulikuwa teamwork, yani watu wote tunanilia yapo.
Unashughulika.
Ya, kwa hiyo hatujapata sana changamoto hizo kurudia tu sometimes, sababu clip za kwanza Tunda zilipotea kabisa nyingine. Kwa hiyo turudie tena, kwa hiyo tulipe tena watu wa drone, watu wa nini, tulipe tena. Ya, kwa hiyo ndio vitu kama hivyo tu.
Okay, tumalizie na hili. Kwenye ile video imefumua views wengi. Nakumbuka ndani ya masaa mawili wakati mimi naitazama ilikuwa imeshaingia trending namba 29 ndani ya masaa mawili. Sasa sijajua kama iliingia trending kabla ya masaa mawili, lakini mimi nilipotazama ilikuwa ni masaa mawili yamepita. Nilipata notification, lakini baadaye nilipokuja kuangalia ndani ya masaa mawili ndio nikaikuta trending. Ilikuwa namba 29.
Yep. Baada ya kuachiwa nadhani niliachiwa saa 2 mpaka saa 4 tulikuwa namba 29.
Okay, sawa.
Yep.
Ndo hayo ya masaa mawili.
Yep.
Mlifanya fanyaje ndugu yangu mkaingia trending kwa kasi hivyo? Kuna watu wanahisi kwamba labda huenda Konde kwa sababu anasifika kwa maroboti, huenda Tunda naye pia amepambana huko.
Mimi katika maisha yangu yote ya muziki sijawahi kutumia roboti. Sijawahi kumtumia roboti. Sababu gani? Roboti inamdumaza mwanamuziki, anajiona kama mimi ile ni level yangu, kumbe sio level yake.
So kwa
Ya, kwa hiyo mimi napenda sana mtu bora hata upate wadogo lakini unajua ni wa kwangu, kesho niongeze, kuliko kupata wengi afu sio wa kwako.
yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi kwenye muziki situmiage roboti, mimi mara nyingi natumiaga simu zangu na simu za washikaji wangu.
Yeah, kupambana.
Yaani mimi nina njia zangu za kufanya ili mtu afike. Njia zangu ni za kupambana na simu zangu na za washikaji wangu na watu wangu kuwaomba, na sehemu zangu kufanya baadhi ya vitu vyangu.
Yeah. Kwa support.
Kwa hiyo hakuna roboti mkubwa, ni mule mule roboti ndio usiki kabisa. Hata ukimwangalia, hata wewe ukiangalia Kwa robot akupeleke kwenye trending, unajua. Robot ataongeza viewers.
Yes, alright.
Trending akupeleki. Kwa hiyo angalia ile pale imeenda trending yenyewe. Haijapelekwa na nini na roboti mkubwa. Na kwanza hilo sumu, mimi management yangu hakuna jambo la roboti. Na mtu yote atakayetoa wazo la roboti, huyo nitamwona manager finyu sana.
Anaondoka, unamnyima na kazi.
Yaani nitakuwa manager finyu kwa sababu usimuongope msanii, msanii mpe namba zake. Mpe na maana namba zako ndio hizi. Twende.
Hapo ndo kwetu hapa.
Tukomae tuziongeze, sio tukomae tuzipunguze. Wewe kuongea robot ni kuzipunguza. Una mimi na milioni, kumbe una laki tu, milioni huja.
Hata lake hujafika pia.
Sasa umeona sasa. Kwa hiyo cha msingi tufanye mziki mzuri tu. Milioni hizo milioni 2 utazipata tu kama unafanya mziki mzuri. Mziki hauongopi bro, ukifanya mzuri.
Yeah.
Na mziki mzuri haufi. Ukifanya mziki mzuri utaendelea kuwepo tu na utapata hizo viewers unazotaka wewe zaidi na zaidi.
Mambo yataenda.
Yep.
La mwisho hapa tunafunga kabisa. Kwenye kwa Prodi watu, kuna baadhi ya watu waliniambia Has_Billion ni DM, lakini hii mara baada ya sisi kuiposti wakawa wanahitaji kwenda kuitafuta, wanaikuta kwa hamu kwa Konde. Ni tukawa tunajiuliza kwa nini pia, na mimi nilishtuka kwa nini haikuuploadiwa kwa Tunda, ilienda kwa Konde.
Hilo lilikuwa wazo letu baada ya kuona jamaa amejitoa sana kwetu.
Yeah.
Tena mwenyewe anasema, video yenu bwana nyingi yekeni tu, mtaniambia nini tunaachia, mimi nitasaidia kupost.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.